Tofauti. Lakini mimi msimamo wangu uko pale ndugu ya pale pale kwamba Wagner hii ya leo na Wagner ile ya Prigozhin ni tofauti sana. Na mimi niko pale pale kwamba lengo kubwa la Vladimir Putin ni kuja kuifuta Wagner. Ndio lengo kubwa kuja kuifuta Wagner kwa miaka, inaweza sio mwaka huu au mwakani, lakini ndani ya miaka 5 ijayo au ndani ya miaka 10 ijayo Wagner hautaiona. Sasa na mitano haitakuwepo, na kama itakuwepo itakuwa ni Wagner ile ambayo yani ni kini macho, yani ipo lakini ipo tu kwa ajili ya kulinda vitu, lakini haitakuwa na nguvu kama ilivyokuwa ile Wagner ya Prigozhin. Lakini kwa sasa hivi, kwa sababu Urusi sasa hivi yupo katika vita vikubwa na maadui wengi sana kwa sasa hivi, basi ni wazi kwamba anawahitaji Wagner zaidi kuliko kawaida, sababu huku duniani kumbuka, vita vya Urusi haviishi tu pale Urusi, umeona, ni mpaka huko Afrika, vimehamia Afrika. Unapona Mfaransa anafanyiwa figisu figisu barani Afrika, huyo ni Mrusi, wala sio hamna mtu mwingine. Huyo ni Mrusi ndio anafanya. Maana Ufaransa ilikuwa ni moja ya nchi ambayo ilikuwa yani Macron mwezi wa 3 mwaka jana, alikuwa wa moto sana Macron, wa moto sana Macron dhidi ya Urusi. Yani Uingereza, akafuata Ufaransa, akafuata Ujerumani, katika mataifa matatu alikuwa wa moto sana. Sasa kudili na Urusi sasa zake huwa ni ngumu, yani Urusi anakupiga yani kwenye mshono, yani hawakuachii hivi hivi. Sasa hivi imeibuka kashfa kule Canada kwamba wa Canada waliwahi kuwa Wayahudi. Umeona jinsi ilivyo? Yani sasa hivi kashfa inamwandama sana ule Trudeau, ule waziri mkuu wa Canada. Kwamba wa Canada wamewahi kuwa Wayahudi, walioa Wayahudi wengi tu. Wayahudi wale wahamiaji ambao walihamia Canada waliuawa wengi sana. Mna kashfa inavyomwandama. Yani wewe ukihangaika wanaibua faili lako. Faili ili hapa. Imeibuka kashfa nyingine kwamba Zelensky, Ukraine imewahi kuwa Wayahudi kule katika jimbo la Bakhmut na jimbo la Kharkiv miaka ya nyuma. Ukraine hii ya leo imeua Wayahudi wa kutosha. Miaka hiyo. Mafaili yanaibuka tu, umeona? Na ndio maana kumbe katika listi ya Wayahudi mashuhuri ambayo imetoka nchini Ujerumani, nchini Israeli, Zelensky hayupo. Zelensky hayupo. Hajawekwa kabisa, hayupo. Yaani Wayahudi 50 dunia wenye ushawishi mkubwa duniani, Zelensky hayupo. Hayupo kabisa. Sasa unaweza ukajiuliza kwamba na Wayahudi wote kule walishakimbia kule nchini Ukraine, wamekimbia wamerudi kwao Israeli. Umeona? Sasa huwezi kujua walivyokimbia kule wanamzungumzia Zelensky. Umeona? Kwamba pengine Wayahudi hawapendi hatua ambazo Zelensky anachukua. Kwa hiyo ukiangalia kudini na Urusi bwana, ile nchi Marekani mwenyewe pale Marekani. Hapa juzi jana kuna jimbo la Nikolaev. Unajua Urusi akiwa anashambulia yale majimbo, makombora akiwa anakaribia kuja vingola. Zile sensa zile zinapiga ukunga, vingola vinapigwa ili watu wawe tayari na nini na nini, wa kujificha wajifiche. Umeona? Lakini sasa makombora ambayo yamepigwa jana hapo nchini Ukraine hapo Nikolaev ni makombora ambayo yametua tu bila signal. Umeona? Yaani yametua tu bila signal. Sasa wanajiuliza haya ni makombora aina gani? Ukraine wenyewe hawajui. Ila yametua bila signal. Sio, unaona kwamba kumbe Urusi sasa ana makombora, tunajua yapo ya kinzari, makombora ambayo hakuna mfumo wa ulinzi wa Marekani unaweza kufanya kuyanasa au makombora, hakuna. Na taarifa nilikuwa nasoma leo hapa kwamba kuna mtu mmoja alikuwa anazungumza kwamba Urusi ameongezeka nguvu, kaongezeka nguvu zaidi kuliko jeshi. Jeshi la Urusi la mwaka huu na la mwaka jana tofauti kabisa. La mwaka huu naambiwa nguvu imeongezeka vibaya mno. Yaani ni hawafai. Wanasema kwamba labda pengine Urusi amejaribu kujireka. Ndio maana nishazungumzaga mimi mwaka jana kwamba lazima ujifunze kupitia makosa, urekebishe, yani makosa asiwe mengi vitani. Baada ya Urusi kuachia jimbo la Kharkiv, nilizungumza mimi kwamba Urusi amefanya makosa makubwa sana. Na kujiondoa ukanda wa Dnipro hapo Kherson hapo. Nilizungumza kwamba asingejiondoa ule ukanda wa Dnipro, ule ukanda wa mto upande wa pili, angebaki pale na asingeachia jimbo la nini. Sasa hivi moja ya malengo ya Urusi ni kuongeza majimbo mengine.
Unasikia ndugu eh? Lengo sasa hivi amezungumza Dmitry Medvedev kwamba moja ya malengo ya Urusi sasa hivi ni kuongeza majimbo mengine. Haya, Sergei Lavrov amesema kwamba yeye Lavrov kwamba Urusi itaendelea kupambana mpaka mwaka 2025, sio 2024, 2025. Na sasa hivi ninavyoongea tayari kuna baadhi ya wanajeshi wengi tu wameshaanza kusonga mbele, yani wanaongeza maeneo mengine. Sasa unavyozidi kumchokoza, ndivyo Urusi anazidi kukasika zaidi, anazidi kuongeza maeneo zaidi. Umoja wa Ulaya wanafikiria kwamba wahamishie wakajenge viwanda nchini Ukraine. Sasa hivyo viwanda, umeona akili ya wazungu jinsi walivyovurugwa. We mmepeleka vifaru vimelipuliwa, mifumo ya ulinzi imelipuliwa, nini zinalipuliwa, ukajenga viwanda Ukraine ndio vitabaki. Sasa eti oh, sasa tunafikiria sasa tukaenda ni mmoja ya kiongozi huko Uingereza, tunafikiria kwenda kujenga viwanda vya silaha nchini Ukraine. Na Uingereza anapeleka vikosi vyake pia nchini Ukraine. Vikosi vina sasa mafunzo yanafanyikia papa Ukraine. Atakayepona ni nani? Atakayepona ni nani? Ndio maana ndani ya bunge la Marekani kuna mvutano sasa hivi, hawaelewani bunge la Marekani. Kwa sababu bunge la Marekani kila siku bilioni 6, bilioni 3, milioni 700, bilioni 12 kila siku, yani kila wiki ni mikopo, ndio. Ni mikopo, lakini hiyo mikopo itarudije? Au ndo ananunua nchi kabisa? Maana itafika saa tu itabidi Marekani aende mwenyewe sasa, kwa sababu saa mtu itabidi tu aende mwenyewe. Sasa umeshanunua nchi yote, umenunua nchi nzima. Kwa hiyo ndugu yangu bana, bado changamoto ni nyingi, bado vita vimekuwa vigumu na Urusi ameendelea kuwa mgumu zaidi kuliko vile ambavyo wengi tulitegemea. Ameendelea kuwa mgumu zaidi na ameendelea kuwa wa moto zaidi, na ndio maana baadhi ya mataifa Ulaya wanakata tamaa. Ndio.
Lakini Ukraine anakuja kila siku. Na ushindi hamna.
Hamna ushindi wowote pale unapatikana.
Kwani lengo lake ni nini?
Na ni lengo la Marekani. Lengo la Marekani si lengo kubwa la kwanza si kuidhoofisha Urusi kiuchumi na kuidhoofisha Urusi kijeshi. Lakini matokeo yamekuwa tofauti. Swala la uchumi, Marekani amefanya kampeni dunia nzima, watu wamwekea vikwazo, dunia ikagoma, India ikagoma, China ikagoma, Amerika Kusini wakagoma, Afrika tukagoma. Lakini lengo kubwa la Marekani ni kuhakikisha kwamba wanaiwekea vikwazo Urusi na kuishusha kiuchumi. Lengo la Marekani kuidhoofisha Urusi kiuchumi.
Sawa sawa.
Kwa walifanya kampeni hizo ambazo tuliona za kumwekea vikwazo Urusi vya kutosha, lakini India akagoma, China akagoma, na Afrika tukagoma, Amerika ya Kusini wakagoma. Kwa ni mataifa 32 tu duniani kote ambao wamemwekea vikwazo Urusi. Lakini karibia watu bilioni 5, karibu watu bilioni 5 na zaidi wao hawajamwekea vikwazo Urusi. Mataifa moja ya Kiarabu hawakuweka vikwazo kwa Urusi, amepona hapo. Lakini pia vile vile Urusi taifa ambao wana akili kubwa, walifahamu kwamba Marekani atawekea, walijua kwamba atawekea vikwazo tu lazima. Baada ya vikwazo kushindikana, Urusi akapanda kiuchumi. Sasa hivi tunazungumzia ni moja ya mataifa matano yenye nguvu kiuchumi duniani sasa hivi. Haya, wamepambana we, imeshindikana. Sasa ikabaki kumdhoofisha Urusi kijeshi, lakini imeshindikana. Kwamba kumbe uwezo wa Marekani ni kwenye ni Hollywood. Yaani kwenye Hollywood unaona zile movie za Hollywood ndio uwezo wa Marekani. Kwenye uhalisia Marekani dhidi ya Urusi hawezi. Yaani kwenye zile show, kwenye show za kawaida, Marekani hamuwezi Mrusi. Na tunakoelekea kwenye show za kawaida Marekani hata muweza Mchina pia. Kwa sababu kumbe kwenye movie yuko vizuri Marekani. Kwenye movie wanatisha. Ukiangalia movie zao ndugu yangu za Marekani, kwenye movie hawafai, wanatisha.
Wanatisha kweli.
Kwenye movie Hollywood au wawafaa wa Marekani. Hamna wapla, hamna mtu wa kuwakuta. Kumbe ile Hollywood wanaitumia kama ni propaganda tu. Lakini katika uhalisia ni kwamba Marekani kwenye reality show dhidi ya Urusi, Urusi yuko mbali zaidi ya wao. Ndio maana sasa unakuta haya wamesema wanapeleka mifumo ya Abrams, vifaru. Unapeleka Abrams nchini wenzako vifaru vyote. Leopard imelipuliwa. Challenger imelipuliwa. Mifumo ya ulinzi ya HIMARS imelipuliwa. Storm Shadow imelipuliwa. Unataka upeleke ATACMS, ATACMS itabaki. Italipuliwa. Unataka upeleke Abrams afu unasema oh, Marekani tuheshimiane. Na Marekani tuheshimiane. Msije mkalipua hivi vifaru. Sasa silipua unapeleka vya nini? Kwani matrekta yale?
Unajua nilicheka. Yaani hivi unajua nikwambia kitu ndani mwa Mwandagasi. Hivi akili ya wazungu mimi wasiwaelewaki. Hivi watu wale wana common sense ya kwamba mtu inafikia hatua unafanya reasoning. Wewe unampelekea mwenzako silaha ya kumwangamiza, kumwangamiza yeye, alafu unarudi kumwambia tafadhali usije ukailipua. Sasa asilipue ili lakini mlipue yeye. Hivi does it make sense kweli?
Sasa changamoto ndio hiyo ndugu yangu, kama unakuta Marekani anawaza kupoteza hasara kwa sababu tayari unajua hiyo kauli ya Austin, Lloyd Austin, waziri wa ulinzi wa Marekani, aliposema kwamba Marekani tuheshimiane, Urusi tuheshimiane, tunaomba chonde chonde msije mkashambulia hivi vifaru. Sasa unapeleka vya nini? Ndio Mwakilembe kama anauliza, maana yale ni matrekta kwamba anaenda kulima kule nchini Ukraine. Maana ingekuwa hata yani ni matrekta yale kama anaenda kulima, vile ni vifaru. Tena vifaru vyenye uwezo wa kushambulia kilomita 300. 250, 300. Ni vifaru ambavyo vina uwezo mkubwa sana. Alafu unasema kwamba bwana wewe Marekani tunakuomba na Urusi watu tuheshimiane hapa, kuwa na heshima, usije ukavidhalilisha kama ulivyovidhalilisha vifaru vya Leopards na Challenger. Sasa hiyo ni kauli au ni nini ndugu yangu? Baradi ndio wanasema kwamba wao wenye wazungu wanasema kwamba common sense is no longer common in common people.
Ni kweli.
Ndio huo msemo kwamba common sense is no longer common in common people. Na mtu ambaye ameingia naye vitano sasa hivi ni mtu ambaye amejifunza na anajifunza kupitia makosa na yuko mbele ya muda. Na Putin, kama Putin hawezi, kama Putin hawezi kumsamehe mtu, atamsamehe Marekani na Zelensky? Yaani pale wamelikoroga vibaya mno. Na Dmitry Medvedev amesema kwamba hatuwezi kuingia kwenye mazungumzo. Amesema kwamba Ukraine tutaipiga, tutaipiga, tutaipiga mpaka tuimalize yote.
Aisee, ni hatari sana.
Sasa kama mtu anakuambia tutaipiga, tutaipiga mpaka tumalize Ukraine yote, huyo mtu sasa unafikiri hao ni watu sio binadamu tena. Yaani ule binadamu wao wameshautoa kwamba tutaipiga Ukraine, tutaipiga Ukraine, tutaipiga mpaka tuishi tumeiharibu yote. Sasa unafikiri ni leo? Maana watu wana mipango ya kuiharibu Ukraine yote. Sio tu kupiga, yani sio tu kwamba wanataka kuharibu Ukraine yote. Alafu kishaharibu yote wachukue jimbo lingine la tano, waweke ulinzi wa kutosha. Alafu jambo lingine